A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ni ukumbusho mwingine tunaokumbushana ndugu wapenzi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusikiliza na wenye kufuata ya Rabbi. Maana kusikiliza tusikiliza sana, ni kimushkila kwenye kufanyia kazi yale tunayoyasikia. Leo mada yetu safari. Safari, tutaizungumza safari. Sio safari ya kufa, la. Safari ambazo tunasafiri. Sana binadamu anasafiri, anapenda kusafiri ili aone miji mbalimbali, aone watu mbalimbali, awatembelee anaowajua, akawaone asiowajua, aone miji mingine, anunue nunue vitu mashopping, afurahi na mengi mengineyo. Hizo ni safari za kidunia ndugu mpenzi. Lakini kuna safari ya kiroho, sio ya kufa nasema. Uko hai lakini pia unahitajia usafiri kiroho, kiakili, kinafsi, utasema usafiri. Lakini usafiri ndani ya nafsi yako kwa ajili ya Allah. Mwanzo safari hii unataka umfahamu zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho yake, rehma zake, mapenzi yake na mengi anayotufanyia na hata alivyotuandalia baada ya kuondoka maisha haya. Na mafunzo pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi aliyotufunza tuyajue. Hiyo ni safari. Anapokujibu dua zako Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapokuondolea mazito yako, anapokupa mengi mazuri, anapokupokea ukikosa, unaporudi kwake ukatubu, yote hayo yataka kufikiriwa. Ni safari. Tusafiri kwa ajili ya Allah, tusafiri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi bado tuko duniani, bado hatujakumbukwa. Maana siku akitukumbuka Allah, safari hiyo itakuwa hakuna tena. Huwezi tena kumfikiria Allah wala kufanya yale aliyokuamrisha wala kuacha wala kutubu wala shay. Kwa hivyo sasa safari, kila mmoja wetu, kila ukikaa wewe safiri kwenye akili yako na nafsi yako ma Allah. Uulize na ujitafiti kwenye hayo tuliyosema. Katika safari yako au safari zako za kidunia kuna mengi lazima uyafahamu ili ukapate saada huko endako. Safari za dunia ni za starehe, lakini huwa zinakukalifu mengi: pesa, wakati wako, kujua wapi utafikia, watakao kupokea, ule mji unaokwenda, utafanya nini, utafikia wapi, hali kuna mambo mazuri. Yote hayo unayafikiria. Lakini safari yako ruhia au kiakili na kinafsi ma Allah haina masarifu wala haina hofu ikiwa kweli uko karibu na Allah. Uko nyumbani kwako umekaa, hujatoka nje, hujapigwa na joto, hujanyeshewa na mvua. Wewe tu unaingia katika hii safari kiakili na kinafsi. Unapopitia lolote leo fi dunia, unahitajia kuelewa vipi utasafiri safari hii ma Allah. Elekeza nafsi na akili na uitulize kwa kumfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uisalim nafsi yako na maisha yako yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikae kulalamika, yule kanipiga, yule kanitukana, yule kanidhulumu. Waachie. Kesho kuna kitu kikubwa atakwenda kukupa hao.
We kuwa na Allah, Allah atakulipia. Usijifanye we hodari. Isalim nafsi yako na maisha yako kwa Allah, taslim. Elekea kwa Allah, tawakkul, usielekee kwa wengine. Shida zako hakuna anayeweza kuzitatua wala hawazitaki, lakini Allah hazikatai. Shida zako ziwe shida za aina yoyote, kwa Allah hazirudishwi. Kwa hivyo safari hii ya kutawakkal kwa Allah sio mwelekee mwingine ukamlilia alafu kesho anakufedhehesha. Utapata ridha zake ukisafiri ma Allah kiakili na kinafsi. Ukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii safari, muda wako unaoishi duniani, basi utapata amani, utapata furaha, utapata mapenzi ya Allah na ya waja wake. Hakuna litakalokukera, kuudhi au kukuogopesha. Utakuwa na kanaa nafsi, ulichonacho utatosheka, utafurahi, utakiangalia vile ukibalance mwenyewe. Utapata na mengi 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 mazuri ambayo tunayaona. Anasema Allah, hata mkitaka kuhisabu neema zangu hamtaweza, la tahsuha. Safari hii haitaki masarifu, nasema masrufu ya pesa wala nguo wala kufunga begi. Ni akili na nafsi. Tusafishe akili zetu, tusafishe nafsi zetu na tumuelewe Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyopasa na kutimiza ibadat zetu zote kwa wakati, kwa shurut. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakuja kwako, haitaki ukayaombe wala ukayatafute. Ni wewe tu uwe na Allah, kun ma Allah. Utafikia marhala ya ihsan, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda muhsinin. Ni nani hawa muhsinin? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama yuko mbele yako namuona hivi kwa macho, na kama humuoni wewe basi ujue Allah anakuona, Allah anakusikia. Kwa hivyo ihsan ni daraja kubwa sana. Allah anawapenda muhsinin sana. Kwenye Qur'an ametaja anawapenda nini, anawapa ihsan ila al-ihsan, mambo mengi. Kwa hivyo tutafikia marhala ya ihsan, utafanya mambo yako unajua kuwa Allah yuko anakuona. Hautakuwa mjinga, hautajifanya mjinga ati unaficha watu, unawadanganya watu, na Allah anakuona, hadanganyiki. Yote unayofanya utajua Allah anakuona, yuko na wewe. Hebu fikiria, kuna dakika au sekundi moja wewe utaweza kuishi bila ya Allah? Haiwezekani. Hiyo pumzi nani anayekupa? Siku ikiondoka pumzi moja, basi ndo binadamu anaitwa maiti. Khalas, hauko tena duniani, wala hautakikani ufuate tena amri. Sasa imekwisha, time is over. Kwa hivyo bado pumzi inakwenda, tuwe ma Allah. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tatu: al-Islam, al-Iman, al-Ihsan. Ihsan ikipotea, utabaki unafanya tu ibada kama exercise, unaswali na wala hubadiliki. Maana unaswali unasahau kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pale, wewe unamsemesha Allah. Sasa wewe ungejua unaitwa kwa mfalme, unamsemesha mfalme ankaji wa kiti, wewe umesimama mbele yake. Vipi utamsimamia? Vipi utamsemesha? Vipi utakuwa? Si utakuwa unatetemeka ovyo tu kama mwenye maradhi. Leo unaingia fi sala, lakini hata hujali kama uko mbele ya Mola wako na wewe umepewa fursa ya kumsemesha. Yote ni kwa sababu ya ihsan haiko. Ni basi tu ibada Muislamu, alislam, alafu imani iko, unaswali, unafunga, unafanya, unani. Asingeondoka binadamu mahala pake nyumbani akaenda kufanya upumbavu nje kwa siri. Wanaoiba, wanaozini, wanaofanya mambo yote machafu wanayafanya kwa siri, manake wanawaogopa watu. Wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamebakia ni Waislamu, ikiwa ni Waislamu ati na imani kama wanayo, Lakini ihsan ndio inayojenga kila kitu. Mahala pengi kwenye Qur'ani ametaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ihsani na jazaa pia. Kila ukifanya mambo yako kwa wema na kutaka ridha za Allah, hutaki kulipwa na wale unaowafanyia, basi Allah anakulipa wewe zaidi. Fanya wema wako uondoke, Waswahili wanakuambia usitaraji kulipwa, mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila ukifanya mema na ukafanya kuwa unajua Allah anakuona, basi Allah anakupandisha daraja, anakupa wewe mazuri zaidi uliyomfanyia yule. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na muhsinin, nasema, na rehma zake Allah pia ziko nao. Vipi tufikie hiyo marhala ya hisani, ndugu wapenzi? Ya kwanza, dhikrullah. Dhikrullah ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dhikrullah zile tasabih, tahlil, tahmid, takbir. Kusoma Qur'ani pia ni dhikri kubwa, maana ni maneno ya Allah yale, unamsikiliza anakwambia nini. Lakini inatakikana akili yetu iwe pale, nafsi iwe pale, mwili mzima upate habari. Mwenyezi Mungu asema wenye imani ya kweli na ihsani ya kweli wakisomewa Qur'ani, wajilat qulubuhum, zinaruka nafsi zao, roho zao. Kwa hivyo dhikrullah itatufikisha hiyo marhala, lakini sio ile dhikri unasema mara unasengenya, mara unatizama msalsal, mara sijui unafanya nini. Wewe ni mdomo tu unakwenda, lakini akili haiko pale, wala mwili hauna habari kama unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah ni dawa kubwa, ni duka la dawa aslan. Kuna dhikr gani ambayo utaisema na haina faida? Lakini kwa nini nyoyo zetu hazilainiki? Kwa sababu tunafanya dhikr alafu tunasengenya, tunafanya dhikr alafu tunafitini, tunafanya dhikr alafu tunaziosha sisi wenyewe hapa hapa. Unamdhulumu yule, unamfanyia yule, inakuwa kila kitu kizuri unachokifanya kisha mwenyewe unakitia maji hicho kinakwenda habaan manthura kabla ya yaumul akhira. Kwa hivyo moyo, akili, mdomo, mwili, vyote vipate kwanza saada, una utulivu na utamu wa kuwa wewe unasema ile la ilaha illa Allah au unasema astaghfirullah. Vipi wewe unastaghfir mit mara kila siku alafu bado na dhambi unaziendeleza? Wewe huku unastaghfir alafu tena unafanya dhambi zingine. Istighfar ni kitu kikubwa sana, ni dawa ya maradhi mengi na balaa nyingi. Lakini kwa nini hatubadiliki? Kwa sababu tuna mix things, tuna mix up kila kitu, mix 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 mix, vizuri vibaya, haya nenda tu. Mishafanya adhkari, mishasema la ilaha illallah alf mara, alafu hapo hapo unakwenda unafanya mengine mabaya. Ni kwa sababu hujapata utamu wa dhikr. Kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala sana, kama alivyotuambia dhikran kathira. Hu mdomo wako, ulimi wako uwe umezoea kila mara kumdhukuru Allah, lakini usiharibu kwa kufanya mengine mabaya. Halafu tukumbuke sisi ni wageni hapa duniani, wewe, mimi, mwingine ni wageni. Anytime tutaondoka. Basi tafuta yenye faida, sio tu kuishi. Maana kusanya, okota, tafuta vilivyo vizuri, mzigo wako uwe mzuri, mzito mzuri. Utakufurahisha mwenyewe, hautomfurahisha Allah. Kwa hivyo unaishi hapa, unataka ufikie daraja ya muhsinin, basi tafuta vizuri, ufanye vibaya viache pale pale. Na ukikosa ukafanya mabaya, basi uwe mwepesi wa kutubu. Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotubu, anawapenda sana tena wanaotubu. Lakini ukasema wewe utajifanyia, utaishi unavyotaka wewe, mara unakuta haya safari tayari ya kwenda zako, unakwenda. Halafu pia hofu yako kwa Allah itakufanya ufike hiyo daraja ya muhsinin. Lakini hofu ya aina gani? Sio hofu ya kumwogopa Allah kama unavyomwogopa jambazi na mwizi na mchawi na hasid.
Siku hizi watu wanaogopa hata si hasad, lakini anamuogopa hata ni usudu. Unajuaje atakuhusudu? Kwani una kipi cha ajabu utahusudiwa? Kwa hivyo sio hiyo hofu. Hofu ya Allah inaleta mapenzi yake na ridha zake, inaleta mengi, inafungua milango mingi ya kheri. Ukimwogopa Allah, kila kitu duniani kitakuogopa wewe, kitakupenda wewe. Maana hofu ya Allah ni kufuata amri basi, ukawa mcha Mungu wa kweli, ukawa wewe ni katika wale vipenzi vya Allah. Kwa hivyo hofu ya Allah inatakikana. Usiogope watu. Watu watasema leo, kesho watamtafuta mwingine wamseme. Watu watakudhulumu wewe leo, kesho watamdhulumu mwingine. Kwa hivyo hofu ya Allah sio kama atakudhuru, atakudhulumu, la, hana hizo sifa. Lakini upate mapenzi yake, ridha zake. Na hofu pia iwe kwa Allah kwa usikose pepo, usikose ridha. Kwa hivyo ujizuie na mabaya. Hii ndio hofu ya Allah. Kanikataza niache. Hakuna kusema wale walikuwa Bani Israel, wale sijui walikuwa Makureishi, wale sijui walikuwa Qur'ani ni yetu, tumeelezwa vile visa tupate kufahamu tu. Waliokataa ilikuwa vipi? Walifanywa nini? Kwa hivyo iwe hofu yako ya Allah kuwa usikose ridha zake, usikose mazuri aliyokuandalia, usikose amani hapa duniani na utulivu. Kwa hivyo tena ufuate amri kwa kamili. Unajua Allah anakuona. Allah anakuona ukipenda usipende. Hii ndiyo safari ambayo tunaizungumza, safiri ma Allah, kun ma Allah. Tunasafiri na Allah, tuko ndani ya nyumba zetu, tunakuwa na Allah tukiwa makazini, masokoni, tukiwa na watu, tukiwa peke yetu. Sio wewe leo mcha Mungu, kesho mcha watu, uko kule unarusha roho, sema basi watu hawaenjoy. Lakini enjoyment hizo sio za haramu. Uislamu unao furaha, hatujakatazwa kufurahi, lakini sio kufurahi ile ya kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ametukataza sisi tukaishikilia lazima. Safari ya dunia ma Allah ni safari ya kiroho, ya kinafsi, ya kiakili, ya kimwili pia. Upate habari kuwa wewe uko na Allah. Amana tumepewa kila kitu, basi vipi tutaviendesha? Hata umri wetu tutakwenda ulizwa, masaa yetu, pesa zetu, kila kitu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie saa yote tuwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee yeye, tumwelekee yeye, tumtake yeye haja zetu zote ya Rabbi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.